Ya ukatili wa kijinsia yamekuwa yakiongezeka kila siku licha ya mashirika ya kupigania haki za binadamu kupigia kelele jambo hilo. Mlimani TV inakutana na binti ambaye alilazimishwa kuolewa katika umri mdogo na hatimaye mume wake kumfanyia ukatili wa kijinsia, jambo ambalo limemfanya binti huyo kupata matatizo makubwa. Makrina Siovero ana taarifa zaidi.
Miaka yake sijui, hajaniambia.
Ni mkubwa kiasi gani?
Mkubwa.
Anaweza akafika umri gani?
Mkubwa hata baba huyu.
Ni kama hadithi ya kusimuliwa, lakini ndiyo ukweli ambao uko katika jamii yetu. Binti mdogo toka Mpanda mkoani Geita ambaye alilazimishwa kuolewa kwa mahali ya ng'ombe watano akiwa na umri wa miaka 15. Halikuwa wazo lake wala wazo la baba yake, lakini kutokana na mzee huyo ambaye ni muoaji na mtu mzima kumlazimisha binti kuwa naye kimahusiano na baadaye wazazi wake kukubali kutokana na umasikini uliokithiri na kuamua kufikia hatua hiyo.
Nikupe hizi hela nikuoe. Nikakataa, mimi bado mdogo, twende tu kwangu, utaenda kukua huko huko. Nikaenda, nikakubali na mimi si alinipa hela, nikakubali, bado mdogo. Baba alikuwa hayupo, alikuwa anasafiri. Tulibaki mimi na mama na wadogo zangu. Akasema hivi, nikutoroshe tu saizi, baba yako hayupo, mama hawezi akajua, usimwambie. Nikikuchukua na hela hizo usibebe, usizitumie, sawa. Nikaenda. Hela hizo akaninyang'anya zote, anatumia yeye. Ni baba akija nyumbani, akija kwake anaomba, anadai ng'ombe. Akasema hivi, mimi nambeba mtoto wangu, mtoto muache, nipe sasa ng'ombe. Akampa ng'ombe 5. Ng'ombe
Maisha yalisonga na baadaye binti kupata ujauzito. Wakati wa uchungu binti hakufikishwa hospitali mapema, hatimaye alikaa na uchungu kwa muda wa siku 3, na siku ya 4 wakati mtoto anaanza kutoka, mumewe alichukua miguu yake na kuweka katika maji ya moto yaliyochemka. Ilikuwaje mpaka hatua hii?
Nikipata mimba, yani uchungu ukaanza kuniuma, ukaniuma uchungu, nikamaliza siku 2, siku 3 nauma uchungu. Ya 4 mtoto anatoka kichwa tu, ndio nikazaa mtoto.
Ilikuwaje mpaka miguu yako ikaunguzwa hivi?
Ajili ya uchungu. Uchungu unaniuma. Akachemsha maji eti hivi nimekawia kuzaa. Kachemsha maji, kaniambia hivi, weka maji, anaweka kwenye beseni la hivi, weka miguu yako kwenye maji ya moto. Ameweka na dawa, yeye ni mganga wa kienyeji. Akaweka dawa, nikamwambia hivi, maji ya moto umeonea wapi wewe maji ya moto? Ukimwambia mtu aweke miguu yake kwenye maji ya moto anazaa mapema, wewe weka, mimi najua. Nikakataa, kainyanyua miguu, nimelala, kaninyanyua nikakaa, yaani mwili hauna nguvu, akanyanyua miguu kaidumbukiza kwenye maji.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA ni miongoni mwa wanaharakati wanaopigania haki za wanawake na watoto na kupiga vita ukatili wa jinsia. Tukio hili kama taasisi wanazungumziaje na sheria zikoje kwa mabinti kama hawa? Lois Gondwe toka Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania TAMWA anatueleza.
Hicho kitendo alichofanyiwa huyo mtoto ni cha kikatili, tena akiwa na umri mdogo. Tukirudi katika kisheria, kwanza kabisa hiyo ndoa sio ndoa halali, kwa sababu hakukuwa na ridhaa ya mtoto kama ulivyoeleza hapo awali. Hakukuwa na ridhaa yoyote ya mtoto, ilikuwa tu kama amelazimishwa. Wazazi tu wamepokea mahari, matokeo yake yule binti akafanya nini? Akaolewa bila ridhaa yake. Kwa hiyo hiyo kisheria inakuwa sio ndoa halali. Na hata akiwa ndoa halali ni changamoto pia ya kisheria ya mwaka 1971 ambaye inaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka 15.
Tukio hili limemfanya binti huyu sasa kuwa mwathirika kisaikolojia na pia kupata fistura kutokana na uzazi pingamizi, lakini limekatisha masomo yake na kumuweka makovu makubwa katika miguu yake ambayo hatokuja kusahau katika maisha yake. Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.